Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Kongwe TV.
Na Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyosaidia nchi yetu kupambana na ugonjwa wa corona. Kuna watu ambao yani mimi nashindwa kuwaelewa kwa sababu ukiangalia Tanzania asilimia karibu 70 wanaishi vijijini, na unajua kipato cha kijijini ni kidogo. Watu wanaishi kwa mkate wa kila siku, yani afanye kazi aende akatafute ndio apate kitu cha kula. Unaona, lakini hapo hapo takriban asilimia 26 ya Watanzania wote wanaishi kwenye ule umaskini uliokithiri kabisa. Sasa leo mtu anapokuambia kwamba labda wawafungie wananchi wasitoke, taifa litakuwaje? Taharuki itakuwaje? Yani itakuwa ni taharuki. Tumeona mifano South Africa, Congo, mpaka Marekani watu sasa hivi wanaandamana kwa sababu wanakufa njaa. Nchi nyingine wanadanganya, wanasema wanawapatia, wanagawa. Nyinyi wenyewe mmeshuhudia, waandishi wa habari, vile vitu wanavyowagawia, mwingine anapata, mwingine anakosa, lakini kwenye ripoti wanasema wanawagawia nini? Chakula. Haiwezekani. Lakini mi nampongeza Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyolichukulia hili swala la corona, kutuhamasisha. Lakini pia watu wanapotosha, kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema watu waendelee kufanya shughuli za maisha, lakini pia wafuate masharti ya kitaalamu, wafate, wazingatie taratibu, wajikinge na taratibu zinajulikana. Tunawe mikono, tuvae barakoa, tukae mbali. Kwa hiyo utaratibu huo ufanyike. Na Mheshimiwa Rais ameshasema kila siku ndo anatuzungumzia kwamba jamani, tumieni. Lakini pia nampongeza kwa sababu hata mimi mwenyewe nasema tiba asili zinasaidia sana. Nampongeza Mheshimiwa Rais kuhamasisha kwamba watu waendelee kujifukiza, kutumia tiba za asili, lakini wakati huo huo anasisitiza kuzingatia masharti ya wataalamu. Kwa hiyo mimi nampongeza sana, na ndio maana na mimi nimesema niungane naye kwenye hili.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Kongwe TV.